Ya, kwa leo tunataka kufanya video yetu ya pili na Bwana Didier Watema Mbala ambayo alizunguruka katika Jamhuri ya Kongo kwetu Baraka, na anapenda kupeleka ujumbe kwa diaspora bote wenyewe wanahitajia kupata parcel Baraka. Karibu Bwana Didier Watema Mbala.
Asante bwana James, chaque fois nakutaga mon meilleur coiffeur. Unajua wakati nilikuwa kunyumba, wakati fika Kinshasa, msalo yenyewe niliendaka ya kwenda kufanya retouche. Kusigale coiffeur ananiuliza, ni wapi bakataki yo suki? Nikamwambia hawa na Kinshasa te, no no no, huyu za style hawa te. Donc en tout cas nilisikia fier gisi aliadore kazi yako. Ah, merci sana.
Na unaiona je kazi?
Kazi. Ah, bwana. Huko visionnaire wanachukua kwanza mkono, unajua kweli kwenye ulitoka ni mbali na kwenye huko najisikiaga fier.
Ya.
Na mimi mwenyewe kabisa kwa kazi nilifanya, najisikiaga fier. Na ndio maana mu maisha il faut perseverance na uko mwanaume. Kweli kila mwanzo ulikuwa ni mzito, lakini unaona kwenye unafikia leo.
Na leo na sisi tunasema asante kwa sababu uliwahi kufanya promotion juu ya Salon Bethsaida na tunashukuru Mungu kwa jinsi tuko hapa, lakini katika hali ambayo tunakuona zaidi unakuwa katika mambo ya viwanja stadili maparcele, na ulibaitika kwa mwezi uliopita ulienda kwetu Baraka, na kuna watu wanajiuliza maswali, ulifika je Baraka?
Courage en tout cas.
Baraka hakuna njia. Unaweza kuambia wale watu namna gani?
En fait James, sisi tuko hapa hatuko pale kucomplain wala kulaumu kila wakati, tuko pale tutrouver solution. Baraka kuko sawa na kule ndio kwetu. Na il faut jiposer question. Niko na miaka mingapi? Niko na 45 50 ma 65 nitakuwa yuko Canada. Na ndio nikaona hata kweli batu si Babembe tunapenda kwetu. Batu tunapenda kwetu kufuatana na matrahison watu waisha kupata mapita matrahison na matrahison ni yaye. Mtu yuko trahi na familia yake, baba yake, mama yake, kaka yake, shangazi yake. Sasa tukakuwa kuona hata mpaka inakuwa nafikia watu jua bisirani wanakuwa wananunua maparcelle ma étranger, inakuwa nafikia watu wananunua maparcelle ma Senegal, ma Uganda. Can you imagine? Na tuko na kwetu. Hata nikaona il faut tu trouver solution. Na ndivyo tunaingia mnani ya kuuzisha maparcelle na partenariat juu WIFFFA, unajua WIFFFA ni fondation na partenariat tunafanya, tuko na concession tulipewa pour que tusaidie watu, ni kama vile kusaidia watu benye bako mu diaspora, benye bako na madifficulté ya kununua parcelle.
Benye wako mu diaspora, benye wako na difficulté ya kununua kiwanja kule kwetu Baraka.
Ah oui.
Na leo kuna utata. Watu wanasema Baraka hakuna maendeleo. Watu wanasema Baraka kuna maendeleo. Sasa we ambaye umekuwa Baraka na kuko ma video zingine watu wanakuona, wafafanulie watu. Je, Baraka maendeleo iko namna gani? Wala majengo iko namna gani?
Sitachoka na kusema, sitasikia haya wala sitakuwa intimidé. Baraka batu bakubali babini mais batu wanakuwa nakubali Baraka parmi mavile niko naendelea Mkongo. Baraka ishakuwa vile maendeleo iko Baraka. Si Baraka ni yetu, tulizaliwa Baraka, tulikulia Baraka, na ndio tuko naona tofauti ya Baraka jinsi iko leo. Baraka ya mu 2015 iko Baraka mu 2018, Baraka mu 2020 haiko Baraka mu 2022. Baraka kuna maendeleo na wenyewe watapeleka maendeleo Baraka ni banani? Sio wazungu wala sio bageni, sio watoto ya Baraka. Unaona? Uje kuniambia fasi yenyewe kuko na jengo, kuko chantier maelfu zinasimama, utaniambia kuna maendeleo?
Watu wanasema kuna barabara.
Barabara ya kwenda wapi? Unaona? Avantage tu kwanza ile kuwa na Lac Tanganyika. Jiulize Baraka kuna maendeleo, hakuna barabara. Unajua kama si watu wa Baraka tuko na bahati sana ile kuwa na Lac Tanganyika. Juu utaweza kusema bwana Baraka kuna barabara, lakini leo hivi wewe nyumba yenyewe ulijengesha Baraka, modele wako ulitoka Canada. Mtu wa Australia nyumba anajengesha Baraka, modele wake alitoka Australia. Mtu yuko Afrique du Sud nyumba anajengesha Baraka, modele wake anatoa Afrique du Sud. Même chose mtu mwenye kwa États-Unis, même chose mtu mwenye kwa Belgique. Na maendeleo ni nini? Maendeleo ni ile polepole. Sijasema eti Baraka itakuwa kama vile Singapore, wala itakuwa kama vile Toronto, wala itakuwa kama vile New York kwa sasa hivi.
Ninaweza kuwa.
Inaweza na itakuwa. Unasikia?
Ya, sasa hapo tunawasikia Didier Watema Mbala kunatuambia juu ya Baraka, maendeleo ya Baraka. Kuna habari zinapita. Unasema unauzisha parcel. Kuna watu wamefika hapa, lakini nimesema nyie peke mtamuita muongee. Ulisema kuna viwanja mko navyo. Sasa vile viwanja viko fasi gani Baraka?
Na namna gani unaujisha vile viwanja na ni pesa ngapi?
Okay, naona question ya mrefu, nitajitahidi nijibu penye sikujibu mzuri, utaweza kuniuliza tena hiyo question mara pili. En bref, terrain yenyewe iko Kibonjwa yulu ya Kibonjwa ni kacolline hivi. Donc ni view iko yulu ya Kibonjwa pale ni kamlima, yani ukinunua parcelle pale unaona vile yote ya Baraka iko chini yako.
Yaani unakuwa sasa huko yulu.
Uko yulu ya Baraka ni kama vile unaona Baraka iko kama vile chini, iko kama vile chini yako. Unaona beauté ya Lac Tanganyika. Haiko eti ni parcelle moja, ni maparcelle, na hii yenyewe nakwambia ni promotion yetu tunafanya kwa safari ya kwanza. Kama vile nilikwambia tuko naenda kusaidia watu. Terrain ziko pale tunakata 20 sur 20. Bei yake kuna bei tunatia, lakini sasa avantage yetu sisi kwanza bei iko moins cher. Alafu tena utalipa nusu, ni kama vile 25%. Samani nisemaga mu Facebook yangu ni 20, lakini nilikuja kupiga mahesabu ni kama vile ma 28 ya 30% ya bei ya parcelle. Unalipa kwanza ile montant, le reste unalipa pendant 12 mois, yani pendant une année. Unaona hiyo avantage?
C'est-à-dire nie 20 sur 20 ni ngapi? Watu wanapenda wajue bei na namna gani wakati anajua bei na wanapenda watie deposit ni franga ngapi 20 sur 20 kule Kibonjo?
Okay, kwa bei na privilégié kwa watu wengi watakuwa intéressé juu ya nini, ya kuéviter conflit na wengine watu wako nauzisha maparcelle yao. Donc hapa kwa bei nitaweza kutaka mtu aniandikie inbox, unaona, wala nitaweza kukuambia wewe bei derrière ya kamera, derrière ya kamera tofauti na kwa sababu hapa kweli watu wako wanakuja kuuliza kila wakati, kama vile wananipigiaga simu wananiandikia, nitamwambia bei exactement, na kama iko na maquestion nitamwambia, lakini shamwambia bei kule maparcelle sasa hivi iko inauzikana ma $5000, $4000, mais sie tuko chini ya pale, na ndio maana wote mwenye atakuwa intéressé aniandikie inbox, aniandikie mu comment, niko pale kila siku 24 heures sur 24, niko najibia ma comment, niko najibia ma téléphone. Donc unalipa partie moja kama vile 28% ya zile pesa, ingine reste ya pesa unalipa pendant 18 mois. Ni kama vile parcelle unajipatia ni kama vile kweli mwisho wa deni ni kulipa, lakini ni kama vile unapata parcelle ya bure.
Yeah. Na kuna swali pale watu walikuwa nauliza wakati analipa ile 28% ya pesa ambayo atauza ile lupango ya 20 sur 20 Kibondwa kwetu Baraka, na watu wanauliza, je, watalipa dollar américain? Je, watalipa dollar canadien?
Bonne question, najua kweli, unajua tuko mwinchi tofauti, kuko dollar australien, kuko dollar américain, kuko dollar canadien. Monnaie tuko natumikisha ni dollar américain. Unaona hii bei yetu tuko natumikisha sisi ni dollar américain. Quelque soit tuweza kuwa Belgique, tuweza kuwa France, tuweza kuwa Angleterre, tuweza kuwa Nouvelle-Zélande, lakini utuchukue dollar ya dollar américain.
Nini devise seulement dollar américain. Wandugu wasikilizaji, tuko hapa na Didier Watema Mbala anapenda kuclarifier juu ya kununua parcelle kwetu Baraka, na kama mnamuhitajia, anasema aweze akasema bei kwa sababu ya kuéviter conflit d'intérêt, lakini iko na namba yake, uko na address, unaweza kampigia, anakwambia namna gani ya kulipa. Sijui kama ni
Ya ndio hivyo kama vile nilikwambia, normalement prix ya ile fasi parcelle ziko nauzikana 4 à 5000 dollars, mais sisi tuko nauzisha chini ya pale, na tena utatoa cash. Hii yote kweli kama vile unajua WIFFFA ni fondation, tuko pale kwenda kufavoriser objectif yetu sisi, tuko nataka kukata ile chaîne ya basi bakongomani wala babembe benye bako nanunua maparcelle mu étranger, unaona, wala benye bako motivé, tu motiver batu.
yani mnaenda mwa ile terme mzarau kwao ni mtumwa.
Mzara kwa ni mtumwa. Na hapo we Baraka kuna barabara benye bataleta bata influence Baraka ile ikwe barabara ni sio yenyewe tuko Bulaya. Tukishakuwa na nyumba zetu 100 500 nasimama kule. Gouvernement tuta intimider tu.
Sasa wewe ulitoka kana ulikuwa Baraka. Je, ulikuwa kama ya moto Baraka?
Mimi niko nakwambia hivi, Baraka ndugu yangu, kizungu iko Baraka, kuko hoteli ziko na douche za mzuri, ziko kuko hoteli zina mai ya moto, mai ya baridi, mpaka wewe unaona zile nyumba ziko na jengo. Kuko watu washamaliza manyumba yao, wanakuwa najenga mapiscine malupango. Unasikia?
Wandugu wasikilizaji, tulikuwa hapa na Didier Watema Mbala juu ya kuclarifier juu ya kununua parcelle. Anapenda kuencourager wa African kuuza nyumbani, quel que soit pays unakuya, que ça soit Ivoirien, Camerounais, Burundais, c'est-à-dire développement ya kwetu ni shie peke benye kwetu. La charité bien ordonnée, ça commence par nous-mêmes.
Soi-même.
C'est-à-dire que kama uko Mbembe, kama uko wa wapi, lakini usisahau kama ulitoka Baraka. Na kama Didier Watema Mbala iko nachukua initiative, ni kutaka kusema ke kupongeza kila mtu. Juu kesho kuna kwa retour. Retour yako itakuwa wapi? Neno yako ya mwisho kwa kipindi ya leo unaweza kuambia wa Africain en général, précisément wa Bembe, unawaambia?
Neno yangu ya mwisho kwanza nitaenda tena kuwapatia explication mzuri. Terrain iko Kibonjwa. Kama jinsi tuliwaambia tunakata 20 sur 20, terrain ilishakuwa borné. Weye ni kuya unakuwa kusigner contrat yako, ukimaliza kulipa zile pesa tunakupatia documents zako, unaenda kunani, unaenda kucadastre parcelle inakuwa yako, tunakata 20 sur 20. Neno yangu ya mwisho naenda kuambia ndugu yangu, sasa c'est une occasion à ne pas rater. Najua kweli ushazulumiwa franga na bandugu yako, ushakuwa ushaingia maneno ya kwenda kuuzishwa parcelle moya, batu bawili, batu batano. Ushaenda kuuzishwa parcelle ya 12,000, unakuja kuambiwa 20,000, parcelle ya 7,000 unakuja kuambiwa 12,000. Ça c'est une occasion à ne pas rater. Njoo kwa Wiffa, Wiffa tuko pale, tuko nauzisha maparcelle eneo ya mzuri, ni eneo parcelle ni yako, itakuwa parcelle ya kuachiwa na familia. Kumbe bwana, numéro yangu tena niandikie inbox wala nipigie telefone 613 413 808. Utaweza kwa hapa utaona kuja hapa kusalo yetu kama vile kawaida unapata ma information ya bush ya bush. En tout cas merci sana.
Mungu awabariki. Mkitaka kabisa kununua mtafute Didier Watema Mbala, iko bien placé. Lakini kuna question yangu.
Usijali.
Je, hiyo fasi ni wewe njo utapana hiyo mapapier wala kuna watu wanahusika?
Kwanza video yangu ya nyuma nilifanya, tuko nafuata processes, tuko nafuatilia kwanza process ya madocuments. Ni concession yetu si ba Wiffa, iko déjà na madocuments yote. Unaona? Yaani si ba Wiffa ndio tutakupatia mapapier mfano, si unanunua terrain, unanunua terrain kwangu. Il faut ile jina wewe ya Betsaida tuihamishe kuzile papier, tunakupatia zile documents zako, wewe unaenda kucadastre sasa. Donc terrain iko under Wiffa.
Okay. Na wewe njo directeur wa directeur wa Wifa.
Na mimi ndio directeur wa Wiffa. Na Wiffa iko tuko na unajua ni équipe ya kabambi. Kuko bureau iko spécialement pale Baraka yenye ko mwa département. Tuachane kwanza na makuku. Département ya viwanja tu.
Ya miwanja.
Unaona?
Next time video ingine tutaonana, Watema Mbala akileta information. Ciao ciao.
Na usisahau kusubscribe na kushare video zetu. Merci.
Tunawabariki. Mungu abariki Wabembe, Mungu abariki Baafrika. Bye bye.